Nafanya nilipotoka kwenye hili jengo tuseme, si ndio? Nilipotoka hapa ndo nikaanza kufanya naye kazi, ilikuwa 2018 mwezi wa kama Julai ilikuwa. So mpaka 2023 Disemba ndo tumeacha kufanya kazi pamoja. Oh, good 5 good years, ndio? So nikaona tumefanya vitu vingi pamoja, amenisupport kwenye vitu vingi, tumefanya mziki, tumeshare experience pamoja sehemu tofauti tofauti, good times tumeshare nyingi sana. Nikaona kuliko kuja kuondoka kwa ubaya, ni bora tu wakati huu mimi ngoja tu nikae pembeni endelee na mambo yangu.
Si ndio?
Yeah, man.
Na kwa sasa hivi umeshakuwa kwenye hicho kipupwe cha kuwa DJ wa msanii fulani. Kwa sasa hivi are you ready kufanya kazi na msanii mwingine au tuongee tu na ITV urudi the base?
Yeah, man, mi kazi yangu ni mziki. Hata kwa nilipokuwa kwa Konde Boy kazi yangu ilikuwa ni kupiga mziki. Ndio yani kama kuna kitu kingine nilikuwa nafanya ilikuwa ni tu extra. So naweza nikafanya kazi na msanii yoyote, nikiona nirudi media naweza nikarudi media nikakichapa tu. Kazi yangu mimi ni kupiga mziki, haijalishi naupiga sehemu gani. Yeah, man.
Yeah, I do respect kwa kila ambacho kinaendelea kwamba kila mtu anaheshimu ugali wake, au sio? Ana fight for your own na nini na issue kama hizo. Kuna comment ambayo niliona moja kati ya member alikuwa kwenye Konde Gang pale, Jabulant, miongoni mwa washikaji ambao walikuwa na ni photographer nini na vitu vingine pale Konde Gang. Kuna comment ambayo alishare wewe ukiwa unaelezea namna ya hali ama mazingira ambavyo alikuwa pale Konde Gang. It seems like kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, lakini Seven akitokea kwenye media ama front anaonyesha kama iko sawa. Kwa comment ya Jabulant alitaka kusema kwamba hemu iweke sawa hiyo, kwamba kunaonekana kuna vitu vilikuwa vinaendelea before.
Labda kuna namna ambavyo vitu ambavyo sitaki kusema.
Yeah, yani kuna vitu ambavyo yeye hautaki kusema.
That's how gentlemen wanakuwa, unajua huwezi kusema kila kitu. Vitu vingine unaacha tu maisha yaendelee, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema kitu na hakitabadilisha chochote ambacho kinaendelea sasa hivi, you understand? Naamini mimi kufanya kazi pale miaka 5 wamenivumilia vitu vingi na mimi nimewavumilia vitu vingi. Mi to me naona sio sawa tu nitoke nianze kusema vitu vingi ambavyo vilikuwa vimetokea, ilikuwa hivi na hivi na hivi, unajua, so we don't shut doors. Nadhani hata kama mimi nilipokuwa ondoka hapa, kama ningekuwa nimesema kitu chochote kibaya nisingekuwa napita pale getini. So ndio hivyo ambavyo huwezi kubite mkono ambao ulikuwa unakulisha. So mimi naacha tu in good way na maisha yaendelee. Unajua tutakuja tukutane tu, maisha yenyewe yako wapi kuishi kwa unachukiana na watu ama nini. So mimi nimeacha tu iendelee na maisha yaendelee in good way. Yeah man.
So unaiona hiyo eh? Tuna refer kwenye video ya I Made It.
Si ndio?
Yani kama iko cool kwamba we hauna noma.
Yeah man.
Imekuwaje sasa kule mwisho wa siku hatumuoni kule Seven na wewe ulikuwepo, uliparticipate kwenye video?
As I said, nimesema kuna vitu unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukawa unafanya kazi ikatokea miaisho fulani, sio mpaka mfukuzani kwa vita sana, sio mpaka itokee mpaka iwe noma noma kabisa, ukaona da hapa nadhani kiwana tu hapa, ngoja kwanza mimi nikae pembeni, si ndio? Kwa amani yangu, kwa amani ya sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi, kwa tuendelee kuheshimiana in a good way, unajua, ndio maana unaamua tu kutoka.
Yeah.
Vitu vingine sio mpaka lazima ni viende tu kila mahali kwenye media na nini, lakini yeah man,
Unatuzungusha sana sasa. Twende kwenye point.
Hey, I Made It ulikuwepo.
Kwenye video ya I Made It ya Harmonize akiwa na Bobby Shmurda mle ndani kuna
Kulikuwa kuna footage.
yeah,
BN na wewe ulikuwepo location na mlishoot kabisa na kwenye video ilitakiwa kuwepo.
Na footage zako zilikuwepo.
Lakini video ilivyokuja kutokea, kwenye video wewe haumo na footage zako inasemekana zilitolewa.
Yeah.
Is that true kwamba sababu ya wewe kuondoka Konde Gang ilisababisha pia wakaamua kuchomoana kwenye chupa au ilikuwa ni nini?
Sasa hiyo sasa wao ndo wanajua, kwa sababu video mimi ndo nilikuwa nimesafiri na Konde Boy wakati tunaenda kuchukua tuzo zile 5. Hiyo ndo kipindi ambacho tumeshoot ile video, you understand? So namna mimi nilikuwa na act kama nilikuwa tumeenda wawili, so obviously mimi nilikuwa na huyu ni artist, mimi na act kama msaidizi wake kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, namna ya kuorganize kwenda huko kurudi huko, kufanyaje, piga simu na namna gani tunashoot vipi, tunaanza wapi, inakuaje, vitu vyote hivyo. So ndo maana, lakini hata kwenye kushoot kuna shots za mwisho ambazo ziko pale Times Square pale. Pale mimi nilikuwepo kwenye zile shots, nilikuwa tumeshoot pamoja, nilikuwa mimi Konde Boy, Bobby pamoja na washikaji kama wengine wawili hivi. Lakini video ilivyokuja kutoka, Mimi sikuonekana kwenye video. Of course wakati mimi nazungumza vile, Wakati mimi nazungumza ulikuwa najua nafanya kama joke.
Wamekucrop hivi.
Sababu mimi naelewa, mimi nimeshuti video najua wakati mwingine mnaweza mkatumia nusu saa au saa nzima kushuti sehemu moja, lakini sehemu itakayokwenda kutumika kwenye video moja ikitoka ni kama sekunde 3 ama 4.
Ila wale masela wameonekana.
Mimi nimeona kwamba ile shot kwanza ipigwa medium medium tu. Sasa sikuelewa, labda Ivan kama Ivan ndiye anaweza kusema kama
Walikucrop fulani, walikutrim
Yeah.
Ivan ndiye anaweza kusema kama alipata maelekezo kama bwana wewe jamaa mkate, ama namna ambavyo wao waliedit waliona kama hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu sio kitu ambacho kila kitu ambacho kinashutiwa kwenye kushoot lazima
fulani wa tulia.
So lazima kila kitu kiende.
kinaonekana kwenye video. Yeah man.
Yeah.
Influencer wa mapenzi ni nani?
Influencer wa mapenzi. Ni ya habari sina, ni nani?
Wewe ndo nikuulize wewe.
Nakumbuka hiyo situation ilivyokuwa. Wakati naandika influencer wa mapenzi, mi ukiacha tu kufanya kazi na Konde Boy, alikuwa ni mshikaji wangu mno, yani unajua, yani mno, nikikwambia mno, tuna share muda mwingi sana kwa siku pamoja. Tuko studio, tumeenda gym, tumetoka saa nyingine ananipitia, tunaenda gym, tunarudi. So naweza nika kuna namna ambavyo naweza nikasema nafanya hivi na anajua obviously mimi namtania. Lakini pia ilikuwa ni kama wake up call, naona kama mbona kama mchiza anapeleka zaidi mapenzi kushinda mziki wenyewe. So kama yo man ni aje, labda kitu ambacho ningemwambia wakati tuko pamoja, hatuko pamoja, so naweza nikakipitisha kwenye jokes, lakini akawa anaelewa mimi namaanisha nini.
Kwa sababu the time ambao umeweka hii kupitia Insta story yako ulisema mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi studio, ona sasa kazidiwa hadi na yule binti. Hapo ulikuwa umeweka na ile chat ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi wa 4, ambayo wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, wa pili alikuwa ni Rayvanny, wa tatu Zuchu, wa nne ni Harmonize. Kwamba hapo kwa anasema kwamba oneni kapitwa na yule binti, kwamba Zuchu sasa hivi kampita Harmonize, ukilenga ya kwamba sasa hivi kwenye mziki Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize.
Zuchu.
No, sikuwa namaanisha hivyo. Wakati hizo chati zimetoka na kabla hizo chati hazijatoka, nadhani kwa kuna ubishani fulani ulikuwa unaendelea. Konde Boy alimuita Zuchu king'ang'anizi, si ndio?
King'ang'a.
King'ang'a sio? Alafu Zuchu akamwambia bro, hauna hiti mjini. You understand? And then hiyo chat ikatoka, Zuchu alikuwa mbele ya Konde Boy. So mimi nikaona ni kitu ambacho mimi sijazoea kukiona pia. Mara nyingi utaona Konde kama haipo namba 1, yuko namba 2, akizidi sana namba 3. So mimi mwenyewe nikaona ni aje, nikawa ikabidi kama mimi nilikuwa naweka kama nilikuwa nafanya jokes ambazo zilikuwa zinaendelea mwenyewe ambazo alikuwa anazifanya. Ndio maana nikasema yo man, nani mbona mpaka binti anakupita. Nilikuwa ni kama jokes, yeah.
No.
Kwa hiyo hapa kwa hesabu rahisi ambayo naipata, umeona hapo anavyosema kwamba zamani ilikuwa rahisi kwa sababu anashinda naye anaanza kumwambia. Since umetoka Konde Gang, mmepigiana simu mara ngapi na Harmonize?
Kuna connection.
Hatujawahi kupigiana simu, hata hatujawahi kuonana popote, hata kukutana kwa bahati mbaya.
Hata message.
Hatujawahi kukutana, hatujawahi kuonana sehemu yoyote. Yaani hata kukutana hata kwa bahati mbaya. Hapana.
Do.
Kwa kipindi kile mambo yalikuwa ni mengi sana, so nisingependa dramas na nini, unaelewa. Na mimi mwenyewe kuna namna ambavyo mimi nilikuwa najiona kama nahitaji kujiisolate kwanza kwa kutoka kwenye hizo kelele. Mama kelele zilikuwa nyingi, unaweza ukaamka asubuhi unakuta umetukana labda matusi zaidi ya 2000 umetoka Konde Gang, kwa sababu unajua mashabiki wao wanaona sisi tunafanya kazi, wao wana michongo yao wanafanya, wana kazi zao ambao wakiamka wanafanya.
Da.
Wao ni mashabiki tu, lakini michongo yao mingine, wengine ni fundi, mwingine ni dereva, mwingine ni mfanya biashara, mwingine yuko ofisini, lakini ni shabiki. Michongo yao inaenda. Sisi tunapokuwa kule tunafanya kazi, ni shabiki, lakini pia pale ni kazini. So unaweza ukakuta mtu anafanya kazi kampuni fulani, sawa, anahama anaenda kwenye kampuni nyingine, lakini sisi tukiwa tunafanya kazi na msanii fulani, ukitoka ukaacha kufanya naye kazi au kaenda kufanya kazi sehemu nyingine, unaonekana msaliti, na sijui kwa nini, you understand? So to me kutoka Konde Gang, yani mashabiki wengi walikuwa wanani attack katika kipindi ambacho mimi na mimi siwezi kujibizana na watu kwamba kuanza kumuelezea kila mtu ama kujibizana kwa matusi ama namna gani. So kwa namna yoyote nilikuwa nataka tu niwe kimya, ni kama simu kama niweke mbali hivi nifanye mambo yangu mengine.
Yeah.
So kuna washikaji wengi nilikuwa nimeblock, kuna vitu ambavyo nilikuwa mimi sitaki kuviona, naona kama vinanichanganya. So yeah, ndio maana nilikuwa nimeblock watu wengi sana, wengi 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 ambao yeah man.
Inakuwa za kiasi gani kuwa kwenye kivuli cha namna hiyo? Kwa sababu sasa hivi popote ambapo utaenda kivuli ambacho kinakuwepo pale ni cha Konde Gang, na it seems like kwamba kinakufuata kila sehemu unakoenda. Yani hata ukipostiwa sehemu fulani unaweza ukapost kitu chako umeweka zako Insta story tu, Ukisema bwana yule jamaa sasa hivi kanenepa sana watu. Seven kamdisi Konde. Inakukwaza kiasi gani sasa hivi kwa sababu umeshaingia kwenye hicho kivuli, unakikwepa vipi sasa hicho kivuli?
Si hainikwazi na si na sababu ya kuikwepa, kwa sababu ukiacha mambo yote hakuna namna ambavyo unaweza kumtoa Konde Boy kwenye maisha yangu. You understand? Tumefanya vitu vingi pamoja, ni kama tulikuwa tu sio watu ambao tunafanya kazi, tulikuwa kama brothers. You understand? So to me
Tubaki hapo hapo. Hivi sorry. Kati ya wewe na Harmonize, nani alianza kumwambia mwenzie kwamba we can't work together?
Nadhani ilitokea tu kwa sababu mimi nilikuwa nimeajiriwa hapa nafanya kazi.
Yeah, IPP.
Ikatokea, yes, nilikuwa PP. Nikatokea Konde Boy alikuwa ameandaa show pale Dar Live inaitwa Kusini Night, Kusini Night. Ilikuwa na kama nadhani ilikuwa UDP. So mimi nikamcheki mzee, naweza unajua ukiwa unafanya kazi kwenye media wenyewe mnajua unakuwa na access ya kuzungumza na wasanii moja kwa moja, mnakuwa na namba, mnaweza mkachati na nini.
Wasanii, yeah.
So Konde Boy mimi wakati naanza ni kipindi cha kwanza, yani hapa hapa nimeajiriwa, kipindi cha kwanza ni kufanya interview na msanii alikuwa ni Konde Boy mwenyewe. Yaani mimi naanza kuonekana kwenye TV niko na Konde Boy tayari. So tukawa kama tuna bond hivi.
Alright.
So alipokuwa anaandaa show yake, mimi nikamcheki naweza kuwa guest DJ kwenye event, akaniambia yeah, let's do it. So nimeenda nimefanya na ilikuwa noma sana. The next day conversation, yo man, tunaweza tukafanya kazi pamoja. You understand?
Okay.
So ilikuwa ilianzia hivyo, aliandika kwenye kazi yake, nikaua kinoma, then kutoka hapo tukaona okay, tufanye kama wewe kama DJ wangu.
Ilikuwa hivyo. Ikatokea kazi. Na aliyemwambia mwenzie kwamba hatuwezi tukafanya kazi zote tena mpaka sasa hivi hamfanyi kazi kwa pamoja ni nani? Nani alikuwa kwanza kumwambia mwenzie?
Mimi haikuwa hivyo, kwanza tukuonana. Yaani kuna michongo ilivyotokea, mimi nika step up mwenyewe tu, nikaona yo man hivyo, na hata hatujawahi kuonana, hata sijawahi kumwambia, yani kuongea naye chochote, yani hatujawahi hata kuongea, yeah.
Hamkusign popote, like huwezi ukaondoka hivi hivi, lazima tuje tukamilishe mikataba.
Sasa yeah, kuna management pale, kuna manager, kuna HR, kuna nini, so sio lazima watendi kwake.
Yeah.
Yeah.
Ah, kwa umeongea tu na washikaji.
Yeah man.
Anyway, back to the business. Hivi tukizungumzia album yako, bonge moja album, Let Love Lead, imekulipa kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Yeah. So far so good, inaenda poa, numbers zipo juu kwenye sana sana Spotify. Ukiangalia listeners wangu wa monthly ni wengi kuliko, yani ni wengi sana zaidi ambavyo labda unaweza kunini, wako juu sana numbers, na imefanya poa sana so far, na inaniheshimisha niweze kusema. Wakati mwingine muziki unaokuwa unaofanya unaweza kuwa unakuheshimisha, sio mpaka urudi moja kwa moja kwenye ni vitu vingine, yani unakufanya uwe relevant, unakufanya uwepo ambapo haupo basi bado unasikika. Yeah man.
All right.
Story ni nyingi. Kila kitu tunakiweka sawa leo bana. Yaani leo hataki kuacha kiporo kabisa.
Sema Seven ukimzingatia na ndo maana alikuwa mwanae alikuwa Konde. Kwa sababu ukiangalia
Kuna namna
vitu apendavyo DJ Choka ndo vitu apendavyo Seven na Konde.
ndo vile vile.
Alikuwa zake kwa Linah Sanga pale kapoa, kajiacha, akaenda kwa Posh Queen kapoa. Sasa hivi kupata mtoto mwenye mtulinga vile wapi?
Hiyo story tuiache. Hiyo story kuiache.
Kwa nini tuiache?
Aya, sio kuzungumza tena mambo ya Lina hapa. Lina iko naona iko na mimi wana push ngoma na nini. Sasa kavunja mahusiano ya watu. Wana project hiyo wanaondoka. Ukianza kuzungumzia tena hapa unaweza kuvuruga kuspikike huko jirani. So tunaiacha.
Who are the best kati ya Posh na Lina kwako?
Hapana, tuiache hiyo. They are all, wote ni watu poa.
Kama ambavyo umesema huwezi kumkataa Konde kwenye maisha, na huwezi kuwakataa kakaangu.
Ni marafiki zangu wazuri na they are all, yani wote ni wanawake bora sana to me. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwepo nao kwenye maisha atakuwa amebarikiwa na atakuwa ameokota dodo, tuseme ana bahati sana. Wote ni watu wakarimu kwa navyo mimi nawajua kama marafiki zangu, wote ni watu wakarimu, wapole, wasikivu na wako tu poa.
Kitu gani unakichukia kutoka kwa masuperstar when it comes kwenye relationship za public zile?
Kitu ambacho yeah man, ni kwa sababu wakati msipokuwa makini mnaweza mkaendeshwa na hisia za watu wengine wanaowatazama. Mnaweza ukafanya kitu ambacho yeye mwenyewe angeweza kusema au kukusamehe. Ila unaona sasa mimi nikikusamehe marafiki zangu mimi watanionaje? Wakati mwingine anaweza akakwambia kitu, unajua mimi marafiki zangu wananiambia hivi, sio kwamba yeye anajisikia hivyo, ila ni watu wanapomwambia. So wakati mwingine relationship za watu maarufu zinaweza zikawa zinaendeshwa na hisia za mashabiki zao. Yeah man, hicho ni kitu kigumu sana kwa sababu ni ngumu, unakuwa udili na mtu, unadili na yeye na wote wanaomjua. Yeah, unaelewa.
Unaolea mashabiki.
Yeah, man.
Wanakuwa na maamuzi katika penzi.
Yeah, wanakuwa na maamuzi. Yeah man, mashabiki wanakuwa na maamuzi kwenye mapenzi yenu. Unaweza kuwa na mpenzi wako fresh, watu wanakuambia, afu sema yule mbona kama hamuendani. Unaelewa? So hiyo pressure, ama uko sehemu unafanya kitu na washikaji, Wanamwambia afu yule jamaa yako anakuaibisha kwa watu. Ah, jamani, nini tena? So unakuwa unadili na yeye na watu wengine wote wanaowajua. So mahusiano ndio maana inakuwa ni ngumu mahusiano ya watu ambao wanafahamika kudumu kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa.
Sasa mimi nataka nikuache na Pio hapo uzungumze naye vizuri. Mimi namaliza kwa kusema hiki.
Hey.
Kwa hiyo zile t-shirt ambazo mlikuwa mmemchora Posh Queen zile, unachoma au utakuwa unashindia tu nyumbani?
Zipo nyumbani, naweza nikakuletea moja, maana kwa unazipenda sana Rich.
Ah, mimi si alikuwa shemeji yangu, kwa hiyo lazima nizipende.
Yeah man, mimi nitakuletea moja hata wewe unatisha naye.
So unamletea naye avae au?
Yes.
Na ni bado ni shemeji, ushemeji haufi.
Yes, tunasapotiana.
Au sio?
Yeah man. Nini nimekwambia yule alikuwa ni rafiki yangu. Achana mambo ya ushemeji.
Kwa zile zipo kama ngapi zile? Zile t-shirt
Sina, sijui idadi yake, lakini zipo.
nyingi maana yake.
Sijazichoma wala nini, nitakuletea.
Kama 10 hivi.
Sijui, sikumbuki idadi yake, najua zipo nyingi.
Ah, ulijitoa sana brother. Una moyo wa pekee.
Saikolojia huwa inasema kwamba mnapokuwa mbali na mtu, hususan yule ambaye mlikuwa naye kwenye mahusiano kama hivyo, ukiwa una baadhi ya vitu vyake ukiwa unaviangalia huwa inaku drive tofauti. Hiyo kwako iko vipi?
No man, me sijui naonaje, mimi sina tabia kama mtu uliwahi kuniletea zawadi yoyote, tuko kwenye mahusiano and then wewe ukiondoka, haimaanishi kile kitu hakina thamani tena, mimi nakuwepo nacho tu, wala hata hakiwezi kunifanya nikukumbuke. Sema naheshimu kile ulichokifanya, you understand? So hivyo.
Yeah. Bana, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, though usha clear baadhi ya vitu vingi, tuzungumzie namna ambavyo muziki unaenda sasa hivi, na wewe umekuwa ni mtu mwepesi sana kutoa comments mbili tatu hizi.
Yeah.
Mimi nafuatilia sana hizo. Tukizungumza kwenye muziki wa Harmonize sasa hivi, unaweza kusema ni tangu umeacha kufanya naye kazi kwa ukaribu, ni kwamba umeshuka kwa tathmini yako?
Yeah. Hilo swali nauliza sana. Mimi naona niko sawa kabisa, mimi ninavyojiona mimi.
Kwamba Harmonize ameshuka.
Harmonize yuko sawa tu. He's good. He's good. Na movement zake, ngoma anatoa zinaenda. Kuna level ambayo ukifika kimuziki, kwa mfano kama level ya Harmonize, kushuka sio kitu rahisi. Yaani kwa level aliyofika tu, labda yaende muda ndio unaweza kawa unapunguza vitu, kwa sababu mwisho wa siku muziki hata kama unaimba kama nani hauwezi kuwa kwenye level ile ile miaka yote. Kutokana na namna generation inavyobadilika, mashabiki wanaweza kuwa wanapungua taratibu, lakini sio kwamba unashuka kwa level yake alipo pale, hawezi kushuka kirahisi, na wala hauwezi kushuka ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne. Hiyo itakuja with time, maybe generation inabadilika, muziki unabadilika, ama watu wanakusikiliza sana mpaka wanaona da, it's enough, ngoja tuwape nafasi watu wengine, lakini sio kwamba eti anaweza kushuka hivyo kirahisi.
Oh, yeah.
So to me namuona bado yuko pale pale kwenye level ya juu sana, kwenye top artist of the country, ama niseme East Africa.
So maana yako ile ya kusema kwamba msanii wako sasa hivi unamtafuta kwa tochi na nini, ulikuwa unamaanisha nini?
No, unaweza ukawa hautoi mziki kwa muda. Unajua mziki ni kazi ya wivu sana, inataka uifanye yenyewe tu, usifanye kitu kingine. You understand? Ndio maana kama kuna mtu yote unamjua labda ni daktari afu ni mwanamuziki, muziki waga hauwezi. Kama anapiga mishe mingine, sio anafanya biashara, sio aina gani, afu anafanya muziki. Muziki kama uga unamwacha hivi. Muziki ni kazi ya wivu ambayo unataka uidili nayo kila siku ukiamka. Kama ambavyo kuna mtu ambavyo wewe unapokuja ofisini kila siku, ndivyo muziki unataka ufanye hivyo hivyo kila siku. So wakati mwingine mimi naelewa, yani unaweza kuwa kwenye labda maybe mahusiano ama kuna mishe mingine unaifanya, ukiupa hiyo ukawa ukichukua hicho kitu ndio ukawa unakipeleka kwa watu zaidi ya muziki wenyewe, ni kama kuna vitu fulani vinaweza vikawa vinapungua taratibu, so ukiweka kidogo tena vinarudi kama kawaida.
So kwa Harmonize ipo hiyo unaiona sasa hivi.
No, so sasa hivi kwa kipindi kile, so na baada hapo imetoka Disconnect na you can see hata top chat zilizotoka iko pale, nadhani iko namba 2, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio hivyo yani, na baada zile kelele kelele, yeye mwenyewe akatoa Disconnect. Ni kama tuko tunamwambia, yo bro, drop something man.
Kamboost hivi.
Yeah man,
Na
Na album yake
yeah man.
kwenye na nusu pale ilikuwa ni
ile album yake si umesikiliza ile?
Ya mama.
Ya Harmonize.
Muziki wa mama. Yeah, nimesikiliza. Na nyimbo nyingine kwa sababu zilikuwa zimerekodiwa muda, nilikuwa nyingi nilikuwa nazijua, ambazo nilikuwa sizijui, na sasa kama nyimbo 3 ama 4 ambazo zilirekodiwa wakati nimeshaondoka, lakini nyingine zote tayari kama ile aliyofanya na Willow naijua, To Baby Some Tuvushe naijua na nini.
Unailete kwenye ngapi ile album? Kwenye moja hadi 10.
Unajua ile album 10 kwa 10. Wewe unataka nipime jambo la mama ndugu yangu? Ile ni 10 ya 10 ndugu yangu.
Sasa umeona hiyo, eh? Hiyo umeona hizo rates, eh? Tukirudi kwenye na nusu pale ulisema ni nice song lakini ilikuwa ni wrong release time ama target.
Ile nyimbo unajua ilivyotoka,
Yeah.
Haikuwa timing nzuri. Sema kwa sababu imekuja kukaa kwenye album, that's fine. Hata kama labda kama ingekuja kutoka moja kwa moja kwenye album is fine. Lakini kuna nyimbo ambayo kwa sababu unajua wanasema ukiwa msanii kwa level yake, hata kama unaenda sokoni tu, unaenda yani unaenda tu dukani, yani ukitoka ukivuka barabara unafika dukani unarudi. Usitoke bwana mimi sinafika hapo. Inawezekana umetoka zako na sandals, kuna mtu hajawahi kukuona ile umetoka tu. Ai, jamaa mwenyewe ndio huyu hapa anazurura tu, ana vumbi. So kuna level ambayo ukiwepo hautakiwi kuwa ukifanya kitu kama unajaribu ama kama unafanya ngoja tu nifanye. Yaani kila unachokifanya unamaanisha, kwa sababu kuna watu wanakuangalia kwenye kila unachokifanya. So ile nyimbo ilivyotoka kama single, to me nilikuwa naona it's a good song but wrong timing. Lakini ilikuwa ni wimbo mkali. So ilivyokuja, kama ingekuwa imetoka kwenye album, kwa sababu watu alikuwa ametoa hiyo, afu watu wameweka mawe. Yaani unajua watu wameweka mawe, inaenda club, inaenda TikTok, sijui inaenda wapi. So to me watu wakiwa na rate wanaona huyu jamaa ametoa ngoma lakini hajafanya vizuri.
Oh yeah.
Haimaanishi kwamba ni nyimbo mbaya, maybe namna ambavyo umeitoa na timing. Kwenye mziki hiyo ipo. Yeah.
Sasa unaona kama mngekuwa karibu vile ambavyo inatakiwa, pengine ungempa huo ushauri kwa sababu wewe ni washikaji since way back. Hivi unafikiri hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha mkakutana na Harmonize siku za hivi karibuni?
Why not? Mimi si labda niweke clear. Mimi sina tatizo lolote na Konde Boy, simchukii, siwezi kumchukia.
All right.
Hakuna namna ambavyo naweza nikamhesabia kama kumuondoa kwenye watu ambao ni washikaji zangu au watu muhimu kwenye career yangu na maisha yangu, kwa sababu bro, mimi nimefanya kazi na nyimbo tatu na Harmonize. Nimefanya Twende Wote ambayo nyimbo ilikuwa tayari imekamilika, akasikia akasema ngoja ni bless verse. Tumefanya Litakufa Jitu ambayo Twende Wote nilifanya Harmonize na Baddest. Litakufa Jitu nimefanya Konde Boy na Country, tena for the first time Konde Boy alichana kwenye hiyo ngoma. Tumefanya kwenye albamu yangu nyimbo ya kwanza, nyimbo namba 1 ni Say Yes. You understand? Na ni ameimba yeye mwenyewe peke yake na ni one of the dopest love song nakwambia.
Oh yeah.
So tumia, unajua msanii kama Harmonize kukupa nyimbo tatu ni endorsement kubwa sana, ni endorsement kubwa sana.
Sio kitu kidogo.
So mimi siwezi kuacha kumshukuru, na kuna sehemu nyingi, kuna nchi nyingi mimi nimesafiri kwa sababu yake. Kuna watu ambao nimewajua kwa sababu kupitia yeye. So siwezi kuondoa mchango wake kwangu.
Ndio.
So yeah.
Sasa tunaondokaje? Triple L imeleta fedha nyingi eh?
Zipo lakini hazitoshi, ndio maana inabidi tumetoa ngoma ya watu wanataka hela.
Bana, chochote cha kumaliza ndugu yangu, ndugu zako hawa hapa wa Tanzania wanakusikiliza sasa hivi.
Hazijatosha. Yeah.
Wanasema sasa pale kwa sababu wewe ushatoka Konde Gang na ile worldwide utoe pale Instagram sasa.
No man, kama kusafiri mimi nasafiri, hata hapa karibuni nilikuwa nimechomoka. Kusafiri worldwide ni worldwide. I've been worldwide kabla hata sijaenda Konde Gang. Yaani mimi nimekuwa worldwide kabla hata sijaenda Konde Gang.
All right.
Si ndio?
Yeah man.
Yeah, all right.
Au vipi?
Yeah.
Hivi ile wanataka hela, sorry Rich. Hivi ile wanataka hela ni iko both side au tunaotaka hela ni sisi tu?
Ah, wote.
Nadhani nyinyi tu.
Angoja ajibu yeye, usimjibie.
Yaani mimi hata ukisikiza verse ya pili inazungumzia mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kuhudumiwa na nini.
Ni kwetu sisi tu.
So imelenga tu kwa wadada kwamba wanawake wanahitaji hela. Kama unataka kuwa kwenye mahusiano na usiteseke, usiwe kwenye upande wa unataka uko kwenye upande wa I love you au uko kwenye I love you tu, basi inabidi uwe na hela.
Let's talk about mishangazi. Ah, subiri. Mimi nataka niongee na Let's talk about mishangazi.
Mishangazi mpaka ikuone hela inabidi uwe nazo, kwa sababu mpaka ung'ae upendeze, mpaka mshangazi akukubali. Hauwezi kuwa mchafu namna utakwenda kukutana naye wapi? Mshangazi utakutana naye wapi na umechoka, huna hela? Sema ambazo mshangazi anaenda wewe utokee, atakutana naye wapi? Na ili utokee pale lazima upendeza na una hela fulani. Yani hata hela fulani iwe, hata mshangazi kumkoleza, umpelekee zawadi, maua, vitu fulani vidogo vidogo, lazima mtonyo uwe nao.
Ai, ai, ai.
Oya, nipe maelekezo.